Alifariki akiwa mahabusu katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Marehemu Sheikh Said Mohamed alikuwa akituhumiwa kwa ugaidi ambapo aliwekwa katika gereza la Segerea na hatimaye Ukonga tangu mwaka 2016 ikiwa ni miaka 7 mpaka umauti unamkuta. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa taarifa za vyombo mbalimbali vya habari lakini pia pamoja na taarifa iliyotolewa na mkuu wa magereza ya mkoa wa Dar es Salaam, kamishina msaidizi wa magereza GS Wambura tarehe 9 Machi 2023, marehemu Sheikh Said Mohamed alifariki kwa tatizo la shinikizo la damu kwa mujibu wa hiyo taarifa. Na taarifa hiyo inadai marehemu amekuwa na tatizo hilo toka alipoingia gerezani mwaka 2016. Taarifa hiyo hasa kipengele cha muda wa mahala ulipoanzia ugonjwa huo imeleta mkanganyiko mkubwa kutokana na baadhi ya wanaomfahamu marehemu na tukio hilo kulitilia mashaka. Baada ya taarifa hiyo kutolewa na kuleta huzuni kubwa katika jamii na vile vile mjadala mpana katika tasnia ya sheria na haki za binadamu, LHRC ilikutana na jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania ili kujadili jambo hili kwa kina, ambao kiongozi wake ni Sheikh Ponda. Pamoja na mambo kadhaa tuliyoyaona kwa pamoja, sisi taasisi mbili tuliona kuwa ni hatua muhimu, kuna hatua muhimu za kuzingatia. Na tungependa pia umma ufahamu kuwa marehemu Sheikh Said Mohamed Ulatule hakuwa mtuhumiwa pekee wa tuhuma hizo za ugaidi, bali alikuwa pamoja na mashehe wengine pia na mafamilia yake kubwa, walikuwa watu sita. Wanafamilia hao wakiwa na mkuu wao mzee Suleimani Abdalla Ulatule, huyo ni mwenye miaka 96, wamekuwa mahabusu kwa takriban miaka 7 sasa bila kupewa haki ya kujitetea mahakamani. Hatua hiyo ni kinyume cha sheria za taifa letu, kinyume na haki za binadamu, mikataba ya kimataifa na ni kinyume cha utu. Na Tanzania ni mwanachama wa mikataba mbalimbali ya kimataifa ya haki za binadamu. Kwa hiyo hawa ndugu wamekaa miaka 7. Majina yao ni kama ifuatavyo: Mzee Suleiman Mohamed Abdalla Ulatule miaka 96, Ali Mohamed Ulatule miaka 75, Khamis Mohamed Ulatule miaka 61, Nasoro Abdalla Ulatule miaka 43, Rajabu Ali Ulatule miaka 32 na Ramadhani Hamisi miaka 27. Imekuwa ni utamaduni katika taifa letu na sasa inaonekana ni jambo la kawaida kwa vyombo vya usalama kumkamata mtu bila kuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Na hiyo mwendesha mashtaka anaweza kumweka mtu gerezani kwa muda ambao wakati mwingine ni zaidi ya adhabu ambayo kama angekutwa na hatia mahakamani angetumikia. Ipo mifano mingi sana ya watuhumiwa waliokaa gerezani muda ambao ni zaidi ya muda wa adhabu, na hata kama mahakama ingewakuta na hatia wangetumikia. Unakuwa umefanya kosa la kufungwa miaka 3 lakini unakaa miaka 7 gerezani. Maana hata kama ungekutwa na hatia basi ungekuwa ushatumikia vipindi viwili. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza, kinavunja kwa kweli haki ya mtu. Na unamkamata huna sababu ya kumkamata, huna ushahidi wowote. Kwa sababu kama ungekuwa na ushahidi basi ungemtia hatiani, na ungemtia hatiani ungekuwa umeshamfunga, ameshaondoka, ameshakuwa huru, mtu huru. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Ofisi ya mwendesha mashtaka ni ofisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na inatekeleza majukumu yake kwa mujibu wa vifungu vya 9, 10 na 16 vya Sheria ya Ofisi ya Mashtaka namba 27 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Hivyo hii ofisi inatakiwa kutekeleza majukumu yake kwa weledi na ufanisi mkubwa ili kuhakikisha kwamba si tu kwamba haki inatendeka bali ionekane inatendeka kama ambavyo wataalamu mbalimbali wa masuala ya sheria husema, haki iliyocheleweshwa ni haki inayonyimwa. Justice denied is just delayed. Ndugu wanahabari, licha ya ofisi ya DPP kuwa ofisi ya kikatiba, lakini ofisi hii imeonekana kushindwa mara nyingi kutimiza majukumu yake kikamilifu, ikiwemo kusababisha watuhumiwa wa makosa mbalimbali kukaa gerezani kwa muda mrefu bila kesi zao kusikilizwa kwa kisingizio cha ushahidi kutokamilika. Kwa hiyo taasisi ya jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania pamoja na LHRC tunapenda kutoa wito kwa serikali kama ifuatavyo. Kwanza, mwendesha mashtaka wa serikali awafutie mashtaka au awafikishe mahakamani. Hivyo vitu viwili, futa mashtaka kama una ushahidi au wafikishe mahakamani kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kuzingatia haki zao za kikatiba. Lakini hii familia ya Ulatule iliyokaa kwa miaka 7 gerezani, kwa mamlaka alionayo anaweza akawafutia kwa makosa hayo kwa Nolle prosequi, kifungu cha 91 cha mwenendo wa sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai ya mwaka 2022. Lakini pia ifanyike uchunguzi wa kina, inquest, inaitwa inquest, uchunguzi wa kifo kuhusu kifo cha marehemu Sheikh Saidi Mohamed Ulatule, na utaratibu huo uendelee kwa watu wote wanaopoteza maisha wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola. Na uchunguzi, na kuna sheria nyingine inaitwa sheria ya uchunguzi wa vifo sura namba 24 ya mwaka 1980 iliyofanywa marekebisho mwaka 2019. Huwa inataka uchunguzi ufanyike kwa vifo vinavyokuwa vya utata. Tatu, serikali iwaachilie uhuru au iwape haki ya kujitetea mahakamani watuhumiwa wote waliokaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila mashauri yao kusikilizwa. Ukiacha hili swala, hata kwa ujumla, kwa sababu magerezani kuna hizi kesi nyingi sana. Hata tushakwenda Segerea tulikuta kesi nyingi. Zingine tukazitetea, wengine wakasikilizwa kweli na kesi zikaisha. Kwa hiyo kufanyike utaratibu wa magereza yote ambao watu wameshakaa mwaka mmoja au zaidi wasikilizwe kwa haraka ili waweze kupata haki yao. Namba 4 na mwisho, Tume ya Haki Jinai inayoendelea na zoezi la kukusanya maoni nchini itumie fursa hii kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais watuhumiwa wote wa makosa ya ugaidi waliokaa mahabusu kwa zaidi ya mwaka mmoja ambao baadhi yao hivi sasa wamefikisha miaka 10 gerezani bila kesi kusikilizwa. Mkurugenzi wa mashtaka DPP awaachie huru kama hamna ushahidi, kwa vile viashiria vingi vinaonyesha kweli kuna uonevu, kwa sababu kama ushahidi ungekuwepo basi wangekuwa wameshatiwa hatiani.
Katika presi yetu tumezungumzia mambo si kwamba ni yale tu yanayohusu watu waliopo gerezani, lakini ni yale ambayo yanagusa ule mfumo wenyewe wa haki za binadamu. Na hili ni muhimu likazingatiwa kwa sababu hata katika maelezo au taarifa iliyotolewa na Jamhuri ya Muungano, Ofisi ya Rais, ya kuifahamisha umma kwamba Rais ameunda tume ya kupokea maoni kwa ajili ya kuboresha mfumo wa haki jinai na baadhi ya sheria, vyombo vinavyoshughulikia haki jinai na sheria. Ukisoma maelezo ya mwanzo kabisa, ile taarifa inaeleza maelezo ya wananchi ya muda mrefu, kwamba wananchi kwa muda mrefu wamekuwa wakilalamikia baadhi ya sheria kwamba ni sheria za ukandamizaji, na vile vile utendaji wa vyombo vya haki jinai pia ni mbovu. Haya ni maelezo, ukisoma taarifa iliyotolewa na Ofisi ya Rais yako ni maelezo ya mwanzo kabisa. Hii ndio hali halisi ya nchi yetu. Sasa kwenye taarifa hii tumegusia pia masuala yale yanayohusu nchi, kwa mfano swala la kumkamata mtu, chombo cha usalama unamkamata mtu raia, lakini unampeleka mahakamani, alafu unafika mahakamani unasema kwamba naenda kutafuta ushahidi. Lakini kunakuwa na kitandawili kikubwa sana kwamba ulipomkamata ulimkamata kwa nini? Na wewe umefika mahakamani umetamka kwamba huyu mtu amefanya uhalifu fulani. Maana kama umetamka kwamba huyu mtu alifanya uhalifu, ni wazi kwamba umemuona. Kama hukumuona basi yuko aliyemuona afu akakueleza. Hakuna ushahidi mkubwa zaidi ya huo kwamba wewe uliona au wewe hukuona, kuna mtu ameona, yule aliona ndio kakwambia wewe. Kwa sababu ya taarifa hizi mbili, ima ile taarifa ya kuona wewe mwenyewe au ile taarifa ya kuambiwa, ndio umemkamata huyu mtu ukampeleka mahakamani. Unafika mahakamani unasema kwamba natafuta ushahidi. Sasa huu ni mfumo wa ajabu sana. Lakini uamuzi ule pia unagusa haki nyingi sana za msingi za watu. Unamtoa mtu katika jamii, mtu ambaye ni kiongozi wa familia, mtu ambaye familia inamtegemea, wanaye, ada, matibabu, chakula na kila kitu. Unamtoa katika jamii, unampeleka gerezani. Na anakaa gerezani mwezi, mwezi wa pili, mwaka, mwaka wa pili, mpaka miaka 10. Hii sio serikali au sio mfumo ambao umezingatia ubinadamu hata kidogo au haki. Na hii hali inaendelea kwa nchini kwetu kwa muda mrefu. Na baadhi ya watu ambao wamewekwa gerezani, wengine wamekufa kwa mateso wakiwa mikononi mwa hivyo vyombo vya dola. Na wengine ndo kama hivi tunavyoona sasa hivi wanakufa kama alivyokufa mzee Ulatule. Hapa imeelezwa kwamba kwenye press yetu kwamba kile kifo kimeleta utata kwa sababu kuna maelezo yanaonyesha kwamba amekufa kwa ugonjwa wa moyo. Lakini huyu hakufa kwa ugonjwa wa moyo, amekufa kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Maana yake wakati wenzake wanawasilisha ule ukandamizaji Unaofanyika kupitia kwenye mfumo wa sheria dhidi yao na yale mateso waliopitia, ndipo ambapo alipopata fursa ya kuzungumza akashindwa kufikisha ule ujumbe wake. Kwa hiyo moyo ukajaa, akaanguka chini akafariki. Kwa hivyo huu sio ugonjwa wa moyo, ni mshtuko kutokana na yale mateso aliyopata, ambayo mateso yanatokana na ule udhaifu wa sheria uliopo ambao unatumiwa na vyombo vya dola kumkamata mtu halafu ukamweka kwenye mateso makubwa, kwa sababu hawa watu ni mahabusu, lakini wanaishi gerezani kama watu waliohukumiwa. Wanalala pale anapolala mfungwa, wanakula chakula anachokula mfungwa, yani kila kitu kinachofanyika pale yeye na mfungwa hakuna tofauti, isipokuwa zile anwani kwamba huyu ni mahabusu na huyu ni mfungwa. Sasa huu ni mfumo wa sheria mbovu kabisa ambao tunafanyiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hili tukio ni tukio kubwa ambalo tunatakiwa kwa ujumla tupaze sauti ili taifa liweze kuzingatia na kuwatendea watu haki. Lakini la pili, ndugu zangu, ni kuwepo na sheria kandamizi. Hawa watu wanafanyiwa haya, wanafanyiwa kwa mujibu wa sheria zilizopo nchini. Na tuzingatie kwamba hata wakoloni walipokuwa wanatukandamiza sisi, sio kwamba walikuwa wanatukandamiza kiholela, walikuwa wanatukandamiza kwa mujibu wa sheria. Yaani walikuwa wanatunga sheria halafu wanawakandamiza wananchi wale mataifa wanayotawala kwa mujibu wa sheria. Sasa sisi pia tuna sheria za namna hiyo, sheria kandamizi. Na ajabu ni kwamba kila watu wanavyofanya jitihada hizi sheria zinalindwa, na sio zinalindwa tu, isipokuwa zinaongezwa. Masheria kama haya ya ugaidi, sheria ambayo haitendi haki, inamuondolea yule mtuhumiwa haki zote zile ambazo ni za msingi, sheria ambazo hazina maslahi na sisi. Napenda sana kupitia kwenu nyinyi waandishi wa habari, mna nafasi nzuri sana ya kuweza kusaidia taifa letu. Kuna umuhimu sana wa kurejea maelezo ya Bunge ya mwaka 2002 wakati mswada huu wa sheria ya ugaidi ulipopelekwa bungeni. Wabunge walifanya mjadala mkubwa sana na walitoa hoja nyingi sana za msingi kabisa. Kilichotokea ni kwamba kwa ujumla ni kwamba wabunge wote walikataa ile sheria na walieleza wazi. Walisema hii sheria ni sheria ambayo kwanza kabisa imelenga dini na kwa msingi huu itatugawa. Lakini sheria ambayo inatoa fursa ya mataifa makubwa kuingilia mambo ya ndani ya taifa letu. Kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria kuna vyombo vyetu vya usalama vinalazimika pia kutoa taarifa kwenye vyombo vya kimataifa na mambo mengine mengi kabisa. Wakapinga ile sheria. Lakini baadaye ndio masuala yetu haya ya kisiasa inaonekana kwamba kupitia wabunge wote ni wa chama kimoja na kadhalika, walishinikizwa wakapitisha. Na hayo walitamka wao wenyewe. Kwa sababu baada ya kupitisha ile sheria wabunge, waandishi wa habari waliwahoji wabunge, kwa nini mmepinga ile sheria alafu baadaye mmepitisha? Wakasema bwana, kulikuwa kuna shinikizo. Na nakumbuka wakati msemaji wa serikali alikuwa ni waziri mkuu Mzee Malecela, alipoulizwa kwa nini mmepitisha sheria, akasema tutafanyaje, ndio wakubwa walikuwa wanataka, ndio namna ya kuishi na wakubwa. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kurejea yale maelezo ya wabunge waliotoka kwenye bunge lile la mwaka 2002 kwa sheria. Ni rejea nzuri sana, inaweza kutusaidia sana katika kuleta mabadiliko. Hizi ni sheria zinatakiwa ziondolewe. Katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria kandamizi. Nakumbuka wakati wa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa aliunda tume ya Jaji Nyalali, kitu kama hivi nafikiri, au Kisanga, Nyalali. Na ile sheria na ile tume iliorodhesha sheria kandamizi nyingi sana, na wakataka zifutwe, hazikufutwa, zimo. Kwa maana katika mfumo wetu wa sheria kuna sheria kandamizi zilizopo ambazo zinatakiwa ziondolewe, na miongoni mwa hizo sheria ni hizi zimeongezwa kama sheria kama hizi ambazo za ugaidi, sheria za mateso ya watu. Kwa hivyo hili jambo ndugu zangu ni jambo zito. Haya, mfumo wetu ni mfumo ambao hautendi haki, lakini unaleta udhaifu mkubwa sana na makosa makubwa sana. Unapomkamata mtu alafu ukaa naye jela, ukaa naye mahabusu miaka 10, alafu miaka 10 unasema unatafuta ushahidi, sio kweli. Isipokuwa ni kwamba wewe tu unatumia fursa ile kumtesa mtu. Kwa nini? Kwa hivyo wito wetu mkubwa ndugu zangu ni kwamba tunatakiwa tusimame imara, tuhakikishe kwamba kuna mabadiliko makubwa sana katika vyombo vya jinai, lakini baadhi ya sheria vile vile hizi sheria zirekebishwe na zingine zifutwe kabisa, kwa sababu ni sheria ambazo ni kandamizi. Hakuna uhalifu wa kabila kwamba kuna kabila moja sio la Wasukuma halafu wao wanaweza kuwa ni wahalifu maki Wasukuma wote kwa ujumla, au kabila yani uhalifu wa dini.
Kwamba kuna dini fulani ni wahalifu au kabila la familia fulani ni wahalifu. Ndio kinachojitokeza kwenye swala hili. Watu waliowekwa ndani pale takriban wote ni mashehe Waislamu, viongozi wa dini wanakamatwa na sheria hii ya ugaidi, sheria ambayo matokeo ambayo hatukuwa nayo kabla ya sheria. Yaani hapa Tanzania hatujawahi kuwa na utaratibu kama kabla ya sheria ya ugaidi, kwamba tulikuwa na utaratibu kwamba kuna sheria au kuna uhalifu unawahusu Wakristo au kuna uhalifu unawahusu Waislamu au kuna uhalifu unawahusu Wandengereko. Tulikuwa hatuna, lakini hili limekuja baada ya sheria ya ugaidi. Sheria mbovu sana zinatugawa, sheria ambazo zinakuja kutuondolea utamaduni wetu. Leo hii kuna familia hii ya Ulatule, na nafikiri atazungumza. Kinachofahamika ni ile kwamba wako ndani, lakini hao wamefikwa na matatizo makubwa sana. Katika familia yao kuna waliopotea kabisa, hawajulikani, wengi kabisa, familia moja tu, na wengine ndo hawa sasa wamo ndani hapo. Ulatule, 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 familia nzima iko ndani mle. Kiongozi wao ana miaka 91, mtu mzima kweli kweli, ana uhalifu. Huyu mtu ana uhalifu gani? Sasa semeni mmemkamata. Kama mmemkamata huyu mtu mzima mkampeleka pale, mnatuhuma, leteni ushahidi kuthibitisha kwamba huyu mtu ni mhalifu. Vinginevyo mnamtesa mtu bure tu. Mtu mzima, mtu wamemkamata akiwa na miaka 89. Leo hii yuko gerezani ana miaka 96, yuko ndani 96. Yuko ndani mtu mzima. Na ndugu yake ndio marehemu amefariki akiwa na miaka 80. Halafu kuna wengine sasa Ulatule, Ulatule, uhalifu gani wa familia? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi napenda kukazia hiyo na kuonyesha kwa kipindi hiki ambacho tunadhani kwamba kuna tume iliyoundwa na rais, haya matukio yanatokea ni matukio ambayo ni yanatakiwa kuzingatia sana ili kuweza kuleta mabadiliko ya tija, yenye tija katika vile vyombo vya haki jinai na baadhi ya sheria zile ambazo zinazotuongoza hapa nchini katika masuala haya ya jinai. Nitoe fursa kidogo labda.
Naitwa Mohamed Saidi Ulatule. Mohamed Saidi Ulatule ni mwanafamilia. Kwanza tunashangazwa sana na hili jambo. Hili jambo kweli limetufika kwa uzito mkubwa na limetuathiri mno. Yaani naposema limetuathiri mno, limetuathiri kwa kiasi cha hali ya juu mno. Hali hiyo imetushangaza kweli. Sisi limetokea, tulikuwa tunasikia tu katika vyombo vya habari kwamba kwetu imetokea taharuki, watu wamevamia na walikuwa na silaha. Taharuki ilikuwa kubwa, watu wakaanza kukimbia kimbia. Tukahisi labda pale kwetu sehemu zote ambazo wa jamii yote ilikuwa kule, lakini cha kushangaza kumbe ilikuwa imeguswa familia yetu peke yake. Kweli baada ya hilo kutokea, athari zimejitokeza nyingi mno, majumba kuvunjwa na mali nyingi zote kupotea. Lakini familia yetu sisi tunachokijua, walikuwa ni watu wanaojihusisha na kilimo, ni watu ambao walikuwa wanazalisha chakula kingi sana pale, walikuwa na mazao mengine ya biashara kama michungwa, nazi na nini, na kweli walikuwa na maeneo makubwa mno. Mpaka sasa hivi kusema kweli hakuna kitu. Kwa hiyo athari imeendelea hivyo na watu wamekamatwa wengi, lakini familia yetu imekamatwa na hilo jambo limegusa katika familia mzima. Wapo waliopotea kabisa ambao mpaka leo hatujui wako wapi, lakini familia yetu miongoni mwao ndio viongozi wa dini na walikuwa wana madrasa pale wanasomesha na wana mchango mkubwa sana katika jamii ya pale. Kwa hiyo ni jambo kwetu ambalo limetupa athari moja kubwa sana katika jambo hili, kuanzia wao wahusika ambao wako ndani, wengine wamepotea, mpaka sisi kwa ujumla. Imetupa athari moja kubwa sana. Na familia yetu mpaka leo ukienda pale bado hatupati majibu ya kutosha hata katika jamii ya kusema kwamba hawa watu walikuwa na dosari yoyote. Mpaka leo hii hatujapata. Kwa hatujui sababu ni nini ambayo iliyotokea mpaka kufikia hapa hii hatua tuliofikia. Hiyo ni athari imetuathiri kwa kiasi kikubwa. Ndio kama hivyo, na wengine mpaka sasa hivi wanafariki wakiwa katika mikono ya serikali. Tunazidi kuumia zaidi.
Wameacha watoto, wake zao, wajukuu zao, wanahitaji mahitaji yote kama wanadamu wengine, kusoma na nini. Mimi binafsi pale na watoto 10 wanahitaji kusoma, kiasi kwamba mpaka wengine nashindwa kuwasomesha, yaani huduma zao za msingi wanazikosa. Kwa hili limetupa athari moja kubwa sana kwa kweli, limetutia machungu mno mno.